Sijui kwa nini watu ambao wako home, watu ambao mko 254, wengi wenu mnafikiria kuwa this war yenye ambayo ina happen huku Gulf, huku Middle East between Iran, USA na Israel, venye imeshatufikia sisi watu ambao tuko Saudi, tuko Qatar, tuko UAE, tuko Bahrain, tuko Kuwait. Why do you think that this war doesn't affect you in any way? Mpaka ndio mtu tu apate hii confidence ya kuja kutuandikia ati kufeni huko. Madam, nimeenda kwa profile yako hata cha nimeona sijapenda mpaka uko paka na mtoto, but uko hapo unaweza ambia mtoto wa mtu kufeni na huko. Uko hapo unaweza ambia mtoto wa mtu mwenye ambaye ameenda kutafutia familia yake kufeni na huko. Uko hapo unaweza kuambia baba ya mtu ama mama ya mtu mwenye ambaye ni single mom ama single dad ameenda kutafutia watoto wake kwa sababu hana namna, the system imemfail huko, kufeni na huko, simply because wewe labda kuna mtu ana take care of bills zako ama hauna bills, but nimeona uko na mtoto. So anyway, this what I want to tell you in a simple layman's language how this war over here affects you. Unaona saizi venye saizi Iran wameamua kuwa hakuna meli ya mafuta itapita na huku kwao. Kumbuka pia Kenya inatoa mafuta yake mostly Saudi. Most of African countries inatoa mafuta yao Saudi, inatoa mafuta yao huku Middle East. So you can imagine mafuta haipiti kwenda home. In the next 2-3 weeks price ya mafuta venye itashoot, hautaamini wewe mtu ambaye unatuambia tukufe huko, hautaamini. Ya, kutoka na basi kutoka Kisii mpaka Nairobi kwa ulikuwa unalipa 1500, kidogo kidogo utasikia ni 3,000. Kutoka na mat kutoka Othaya huko ukuje ama kutoka what's the name of this place, Meru, ukuje mpaka Tao, kama ulikuwa unalipa 500 utashtuka sasa ukilipa 1500. Utoke huko na Mbukinya kutoka Mombasa ikuje Nairobi, ulikuwa unalipa thao mbili, 2500, utasikia thao tano. How does this affect you hata kama u travel? Hii viazi ama hii tomato ama hii kitunguu ama hii mboga ambao unaenda kununua kwa market, hata unanunua tomato nyanya tatu 30 bob ama 50. Saizi by the time kuna scarcity ya mafuta, then unapata kuwa mafuta imekuwa expensive, so watu ambao kusupply pia hizi nyanya ni kidogo, kwa sababu mafuta imekuwa expensive yenye kama au charge pia expensive kwa hao wakulima kupeleka vitu zao kwa market, hautapata anything, hautapata profit. So unapata huu transport ana charge pesa mob kwa wakulima ndio awapelekee hizi vitu, labda double ya price alikuwa anawacharge kwa bebea gunia 10 za viazi kuwapelekea kwa market Nairobi. So unapata ikishafika pale, kwa sababu pia yule mkulima amechajiwa very high juu hakuna mafuta, so transportation pia imekuwa expensive juu ananunua mafuta expensive. Yeye pia ikifika pale atauza hii gunia double price ama 50% high, ndio pia arudishe ile pesa yake yenye ambayo ametumia kwa mafuta. So these things affect us all in all aspects, in all aspects. Saizi dola ndio hii inataka kushoot, watu ambao wako na dola kaeni rada, dola hii 130 imeshindia hapo, mtaka kuona hapa in the next 3 weeks if things don't change, hii dola inataka kufika 150 hapa, and you will say I told you, inataka kufika hapa 150 kesho kesho hapa 160 if things doesn't change. Vitu zikicalm down, okay, tunaweza manage, but the way things are going, if this war escalate too much, everyone is a victim hapa, whether you are participating in it directly, indirectly, as long as wewe uko kwa hii dunia you are affected, kwa sababu eight countries cannot fight, seven, eight countries cannot fight, then these are the stronghold ya tuseme energy ya the whole world, karibu 30 to 40% zinatoka kwao, then uniambie ati you will not be affected in anything? You will be affected. So madam, before ufungue mdomo yako useme kufeni huko, sit down and elaborate na uanalyze hii war inani mimi itani affect kiaje before niambia watu wakufe na huko. Mimi je, nikufe na wapi? Unaona? So guys at home, the thing is just continue praying for us. Mmeona tu through this hard time, hakuna emergency ambayo tumewasumbua nao, hati tuko na emergency huko, hatujaenda kazi. Today is my first day at work from last week. Yeah. Hatujasumbua, hatujaenda kazi, hati tutumieni sijui nini. Hata wengine wetu hamjatujulia hata hali, mpaka family members, close family members hamjatujulia hata hali kama tuko safe ama tuko nini. Hatujakataa na hatulalamiki, tuko tu sawa, but pia nyinyi wakati ambao itafika ni emergency yenu, msitusumbue na emergency zenu. Mnyamaze vile mmetunyamazia. Ukiwa outside here, mtu kukujulia hali, just a random person, hata umjui, you feel so good, you feel like someone somewhere cares about you, notice your princess. But the moment your familia, even your close people to you, they don't care, they only care about you wakati ambao ni end month. Mwingine aliambia baba yake kuwa huku kumeanza kurushwa makombora, anaambiwa atume pin ya bank, Ndio at least hata vitu kikiumana wanaweza enda watoe pesa yake.
This is so sad, so bad. So wewe anaitwa sijui nani, Sli, Smiles or Slim or whatever, grown up.